Nam, barabara kabisa, mwana sports mwenzangu, hujambo na karibu tuweze kuziangazia taarifa zote za sports ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, lakini nikusihi usiache kusubscribe na kuwasha alama ya kengele hapo ili uweze kujiunga na kuwa mwanafamilia yetu popote pale ulipo. Tukimlika taarifa inayogonga vichwa vya habari kutokea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ni kuhusiana na kurejesha majeshi kwa mara nyingine tena kwa winga mshambuliaji Elie Mpanzu, na hii ni baada ya songo mbingo lililopo kati yao na winga wao Kibu Dennis Prosper, ambaye mara baada ya kusaini kandarasi ya msimu mpya ameonekana kutokomea kusikojulikana, huku uongozi wa klabu hiyo ukikiri wazi ya kwamba mchezaji huyo hajaripoti katika kambi ya timu hiyo toka ilipoanza pre-season yake katika jiji la Ismailia nchini Misri. Ikumbukwe kuwa klabu ya Simba imehusishwa na dili la Elie Mpanzu toka kwanza dirisha kubwa la usajili, lakini mpaka dakika hii bado dili hilo halijaweza kufanikiwa kutokana na uhitaji wa gharama kubwa ambazo mchezaji huyo alizihitaji ili kuweza kumwaga wino katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo klabu yake ya AS Vita iliweka dau kubwa mezani lililomshawishi mchezaji huyo kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini ni kama baada ya muda songo mbingo ya Kibu Dennis ilipoanza, Simba amerejea tena kwa mchezaji huyo. Uongozi wa Simba unaamini ya kwamba wakimnasa saini yake, basi klabu hiyo itakuwa na winga mwenye nguvu, spidi na maarifa mengi. Kwa hivyo kuanzia benchi la ufundi wameridhia kwamba Simba ifanye ifanyavyo kuweza kunasa saini yake, lakini ugumu unakuja kutokana na kwamba Elie Mpanzu tayari amekwisha kupokea ofa kwenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk ya kule nchini Ubelgiji, ambako tayari amekwisha kukwea pipa na kutua huko, na hivyo atakuwa huko kwa takriban mwezi mmoja akifanya majaribio ili kuweza kuhakikisha kama atafuzu, basi klabu hiyo itampa usajili wa moja kwa moja wa kutumika katika ligi kuu ya Ubelgiji. Ikumbukwe zaidi kwamba Kibu Dennis Prosper ndiye aliyeleta tena songo mingo hili mara baada ya kuanza tena kuleta mushkili wa hapa na pale dhidi ya wajili wake ambao ni Simba Sports Club ambao walimpa kandarasi na kumlipa pesa zote, lakini hivi sasa taarifa zinadai kwamba Kibu Dennis Prosper yuko nchini Norway akienda kufanya majaribio katika kikosi cha Kristiansund, pengine akifuzu na yeye huenda akaenda huko kucheza katika msimu mpya wa mashindano. Lakini vilevile taarifa ndani ya Simba zinadai kuwa endapo watamnasa Elie Mpanzu, basi mmoja kati ya Fredi Michael Koblani ama Willy Sombonana atalazimika kuondoka katika kikosi hicho ili kumpisha Elie Mpanzu. Nini maoni yako? Tuambie. Je, Simba kinasa saini hii itakuwa ni mafanikio makubwa na itasaidia kuziba pengo la Kibu Dennis, au mambo yatakwenda namna ndivyo sivyo, au mambo yatakwenda katika namna gani? Andika sehemu ya maoni hapo utujuze wewe unafikiri nini, au maoni yako yanafikiri, au pengine kipi unachokifikiria, na usubscribe, kisha tuonane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.